Utakuwa ukikula jasho ya watoto wa wenyewe kupitia mtoto wangu.
Hakuna mtoto wenyewe.
Pole sana mama. Andika jina yako.
Kitu ya Paul atakuja aseme na verify na atoe vitu zake aseme this one ni yangu na iko na jina yangu na nilifanya hivi na hivi na hivi.
Oh.
Kama pesa ilikuwa kwa akaunti yangu, tukatoa tukanunua mali, ni mali nyingine gani?
Pia gari ya Paul, tunakujia mali ya Paul.
Yeah, iko kwa jina yake.
Unaona hiyo mawe Paul alimwaga? Eh? Unaona hiyo Paul mawe amemwaga na mchanga ati alikuwa anapanga kuku nini? Kukujengea.
Imeandikwa Paul.
Hiyo Hiyo usahau.
Hiyo imeandikwa Paul.
Okay, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Tuko hapa, tuko na mama, bado tuko na auntie hapa. Unajua lazima hawa watu tupate kujua ukweli. Na tumekuwa na noise sana for the previous video, so nikaona we squeeze some of the things tulete mama aweze kuongeleshana na auntie tu wakiwa wawili, alafu watupee uamuzi wao. Cause hii mambo si rahisi. Lazima auntie arudishe vitu kama itawezekana. Waongee na mama na aweze kurudisha vitu, na kama hatarudisha basi tuone itakuwa namna gani, tuone kama tunaweza enda njia ingine. Sijui auntie, utakubali tuende njia ingine?
Njia gani ingine?
Haya, mam, muelezee, mwambie tu akuambie venye yeye anataka. Because amekuplania mambo mengi sana. Ameplani kukuua.
Nani?
Kwani nadanganya?
Yeah, ni ukweli.
Nadanganya?
Unadanganya?
Mama, muulize tu hiyo maswali. Akwambie anarudisha vitu za wenyewe ama arudishi. Si ni ukweli? Muulize anarudisha ama arudishi. Karibu.
Ha, Mary,
Sema nikusikie.
ningeanza na mwanzo. Mlipanga na mtoto wangu. Mlipanga na mtoto wangu muniondoe, yani muniue. Nilisoma hiyo message ilikuwa kwa simu ya Joy. Muniue ndio mubaki na mali ya Paul na isikawahi julikana kwenye ulitoa hii mali. Sasa nakuuliza kama shemeji, kama dada yangu, kama sister, unataka tufanye aje? Juu mimi ile aibu mmeniweka, vile unaniongeresha, vile umenidharau tangu uende. Si unasikia uko Memri, we umejenga, unaendeleza mambo yako.
Na Mebri nakuuma.
Ndio naulizaje?
Nakuuma Mebri.
Hii mali unataka urudishe aje? Juu mali ya Paul utarudisha.
Gani hiyo tunarudisha?
Ni nini ya wenyewe uko nayo?
Hebu nikuulize, wewe ukiwa mama na ukiwa mama Joy mzuri sana, ulikuwa unasikiza mtoto wako ndio atorokee kwangu?
Ulijua aje? Ulitoa wapi Joy?
Joy alinipata kwangu
Akakwambia ametoka wapi?
akiwa na mashida.
Mashida.
Huyo mtoto hata alikuwa na ulcers.
Hesabu 1 mpaka 10. Hesabu 1 mpaka 10. Alikuwa na shida zihesabu.
Huyo mtoto hata pads ungeweza kumnunulia.
Na uhesabu kama mama. Na uhesabu kama mama.
Mahitaji ya katoto kasichana huko unaangalia. Hebu angalia siku hizi nywele yake vile inakuwa.
Nywele.
Anatoa hii, ananiambia mam, nataka kuweka hii, anaweka hii.
Nywele. Sasa unaongea mingi. Hiyo nywele yako nayo ndio ulimpeleka salon. Nywele imemaliza miezi 5. Nywele imemaliza miezi 5 kwa kichwa.
Unaona wivu yenye uko nayo?
Mtoto wangu amekonda.
Unaona wivu yenye uko nayo?
Mtoto wangu amekonda na unajifanya anti.
We, nikwambie.
Ulimpeleka gym.
Hiyo si kukonda.
Ulimpeleka gym.
Hebu tofautisha kukonda na kuwa model.
Model.
Sasa hata mimi unataka uwe nini mnono kama wewe?
We. Ulishindwa na Ulishindwa na msichana wako, ukaona wangu ndio utafanya model.
Na sitafika hapo. Sijashindwa na wangu.
Ndio nakuuliza.
Wote wako hivyo na wako model.
Ndio nakuuliza aje, msichana wako alikushinda, alikushinda ukampeana kwa wanaume, ukaona huyu wangu ndio utatumia.
Sasa inakuuma. Unaumwa na Sezi juu ako pwani, ako Mombasa anasoma.
Oh, ako pwani. Wako anasoma, utumie yule asomi. Huyu mtoto wangu vile alimaliza shule alipatana na kijana mzuri.
huyu maisha yake
Hebu niongee.
Na wacha nikwambie kama mama.
Hebu niongee.
Hebu nikwambie kwanza, wacha kama nikwambie Kama mama ako na maono ya mtoto wake.
Hebu niongee. Wacha kushinda ukiendelea na kiberebere, na kiberebere. Wacha niongee.
Wewe ndiye hata unataka kuharibia mtoto wako.
Ama uendelee kuongea, umekuwa kompyuta. Ongea.
Wewe ndiye unataka kuharibia mtoto wako.
Ongea.
Mama mgani mwenye ana maono na mtoto wake?
Maono. Wewe wewe ndio uko na maono, upeleke mtoto wangu akatumike na wanaume, unampea mpaka baba yako.
Una maono na mtoto
Babu azae na babu. Nataka uvae kiatu ya mama juu ulienda maternity. Nataka uvae kiatu ya mama.
Mama huyo anamwagia watoto chakula.
Hey.
Huyo mama anamwagia wa mtoto chakula.
Tulia mama.
Mtoto anakuona anatetemeka hivi.
Sijui unaongea juu ya joto ya pesa ama unaongea na joto ya pesa ama unaongea na joto gani?
Ona wivu. Hakuna mahali utaongea na usitaje pesa.
Haya. Maliza niongee.
Hakuna mahali utaongea na usitaje pesa.
Mimi pesa sina, hata ukiniangalia hivi pesa sina. Na ndugu yako hana pesa, si unajua tu. Si unajua ndugu yako hana pesa. Alinioa hivyo na tuko hivyo. Na tuko hivyo.
Nikikwambia mtoto alikuwa na mashida akikuja kwangu.
Tunavaa hiyo kidogo. Alikuwa na mashida.
Nikikwambia mtoto alikuwa na mashida akikuja kwangu, ndio unaleta hii mambo yote mpaka unataka kuharibia mtoto wako.
Ulijua juu ndugu yako hana kitu. Tunakula ile kidogo tunafanya.
Mpaka mtoto unamharibia.
Unaona hiyo biashara kidogo nafanyanga? Unaona hiyo biashara kidogo tunafanya na ndugu yako.
Unakuja na mambo unakuja na mambo mingi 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 mingi.
Hiyo ndio tunakula. Sasa nataka nikuulize, unatumia mtoto unampeana kwa mwanaume, unakula pesa ya kijana wa wenyewe. Huyo kijana ako na mama, ako na mama kama wewe. Hao wako wanasoma, kesho unataka wapitie njia gani? Juu ya dunia.
Aliitishwa pesa.
Wacha nikueleze, wacha kusema nge.
Huyu kijana, huyu kijana ali
Wacha kusema nge. Ya dunia malipo ni hapa. Unaona huyo msichana wako anasoma, unamuona atachukuliwa na mwanamke kama wewe, atapitia tu yale unanipitishia siku ya leo kwa Joy.
Nakuuliza, ako na akili, ako na akili, ako na akili na ako na akili na atazitumia vizuri kama vile Joy ametumia vizuri na unataka kumharibia.
Oh, mtoto wako ako na akili. Joy ndio ni akili si ana. Ndio ulimbebea akili. Ndio ulimbebea akili.
Joy alitumia zake vizuri
Ndio ukamwambia azae na baba yako. Ndio apate baraka.
vizuri sana. Sasa wewe unakuja kuharibia mtoto mpaka unakuja kuambia kijana yake hivi, Paul, wacha nikwambie, Paul nikwambie, huyu alizaa sijui na nani, sijui amefanya nini.
Ndio ukamwambia azae na babu. Paul, unaona?
Ni mama mgani huyu anatoanga mtoto wake nguo mbele ya mwanaume mwenye anataka future na yeye?
Unaona IQ ya Paul?
Ai mama, ni gani?
Unaona IQ ya Paul iko sawa.
Hata mnichukie ama mnifanyie nini, watoto wenu wananipenda, watoto wenu wananipenda.
Na aliona Paul aliona unamtumia. Na wacha nikwambie, Paul si wale vijana mnatumia pesa zao zinaenda hivyo. Ati umepeana msichana, unanunuliwa gari, unajengewa, ulingiange, ulingiange, itatoka wapi?
Hata yangu inakuja, hata yangu nitakuwa na kupita nayo hivi.
Nini? Nani? Mimi. Mimi.
Mimi Mary,
Tutakuwa tunakutana kwa stage, ukitafuta matatu, nikitafuta tupande.
uongo yako ngo, uongo yako ngo.
Hiyo ndio nimekwambia dada yangu. Au tusibishane.
Hata vile unafaa kuwa unafanya saa hii, ungekuwa mjanja vile ungekuwa usiniinamie, usiniinamie, ungekuwa mzuri, ungekuwa mzuri kwangu, ungekuwa mzuri kwangu, ukuwe mzuri kwangu, ukuwe mzuri kwangu.
Unarudisha mali, unarudisha mali ya Paul ama urudishe? Oh, nikuinamie. Nikuinamie unigawie. Nikuinamie tugawane mali ya Paul. Nikupebeleze. Nikupebeleze at least unigawie mali.
Lakini sasa ukikuja na hii wivu yako uko nayo, ukikuja na hii kuharibia mtoto wako, watasaidika na nini?
Ama utusaidie tuinuke kidogo. Tuinuke kidogo. Mtoto wangu. Kwanza ile inaniuma ni kujua uko na msichana. Wacha huyu wangu unatumia na wanaume. Huyo wako. He, he. Si ako pwani. Si ako pwani.
Ona vile unalani, mpaka nimesikia ukilani mtoto wako, unalani mpaka mtoto wako.
Kitakuramba mama. Kitakuramba. Hata huyo wako. Hata huyo wako laana iko juu yake. Unaambia mtoto akalale na kukaa nje.
Ana amebarikiwa huyo, hata Joy amebarikiwa, hata Joy amebarikiwa, lakini unataka kumlaani, unataka kutumia, unaenda kutoa.
Amebarikiwa. Na ni ukweli amebarikiwa. Tutaona. Ni sawa. Ongea.
Ni mama mgani anatoanga nguo mtu mbele ya watu?
Mama mgani? Nyinyi ndio wamama sasa.
Unatoa mtoto, unaonyesha
Nyinyi ndio wamama, mnajiita wamama, mnaenda ma estate kubwa kubwa, mkatudanganya ati tunawaogopa.
mpaka wenye wanamtaka nini uchi.
Ati naona ukidrive, ati umetoka kwa estate na kumbe wewe ni mama unatumia akili uharibu watoto wa wenyewe. Sasa hiyo ni gani? Hiyo ndio akili.
Gari ndio inakuuma, gari ndio inakuuma,
Ehe, Mary, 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 ulikaa chini ukafanya mahesabu, hautakula jasho yako, utakuwa ukikula jasho ya watoto wa wenyewe kupitia mtoto wangu.
gari ndio inakuuma. Hakuna mtoto wenyewe.
Pole sana mama. Pole sana mama.
Mkiwaweka vibaya wanakuja kwangu kama mama, na wakikuja kwangu mimi nawachukua hivi, nawainua na mikono.
Watumie. Unawapokea. Mbona wewe usiende utafute wanaume ufanye hikyo unafanya akina Joy wafanye? Mbona wewe hukutafuta mwanaume?
Yeye ndiye alikuja akaleta kijana, yeye ndiye alikuja akaleta kijana kwangu akaniambia, mam, nimepata mchumba.
Uliona ndio ako na akili dogo. Oh, akaleta kijana mumukule. Mam. Hey, Mary wanichekesha.
Yes. Sio mimi nilimtafuta, hata kijana sio mimi nilimtafuta, aliniletea hivi, wakasema hodi mam, na nikawapikia vizuri sana.
Mary wanichekesha. Ni yeye alikuletea. Na ni ukweli uliona mali.
Si kwa upishi na hiyo kabisa.
Kwa kupika si uko sawa? Kwa kupika uko sawa. Ndio ulitoroka hata nyumbani kukuja kusalimia wazazi.
Hata unajua
Huwezi kuja. Sasa mambo yako yote imejulikana.
sitakuja mnitumie vibaya, sikuji mnitumie vibaya ngo,
Tusijue siri zako. Siri tumepewa na kijana.
hamtanitumia vibaya ngo.
Mungu naye wamuita nani? Mungu naye wamuita nani? Ukuje nyumbani, usaidii watu wa nyumbani, unajifanya ati wewe ni tajiri. Lakini tumejua si utajiri umetafuta, si jasho umetumia.
Sio mimi nasaidia nanga, sio mimi nasaidia nanga.
Si jasho umetumia. Ngojea na wewe uone Mungu. Wewe ulitumia njia zako na akili zako. Lakini sisi tulipiga magoti.
Watoto wenu walinipenda, watoto wenu walinipenda, na hiyo inawauma na itaendelea kukuuma.
Oh, watoto. Watoto walikupenda. Watoto walikupenda.
Alikuja kwangu akabisha, akaniambia, mam, nimekuja.
Unaona huyu kijana? Unaona huyu kijana?
Kamwambia karibu mwanangu, karibu mwanangu.
Uanze kuhesabu. Uanze kuhesabu 1 2 3.
Kwani mtoto wa Joy ako wapi?
Ako kwangu.
Sijui. Oh, ako kwako?
Na ako na msichana wa kazi.
Ah, oh.
Unaona Joy kama ni mikono yake ni ya kushinda kushinda kufanya fanya mtoto hivi.
Kushika mtoto.
Eh.
Hata shika mtoto.
Si kushika, kushika atashika, lakini si kazi yake kushinda hivi.
Ushamtumia akili, shika mtoto. Si ni pesa yake inalea. Si ni pesa yake inaajiri msichana.
Na inakuuma nini?
Eh.
Na inakuuma nini?
Mama. Mama, shemeji.
Inakuuma nini? Inakuuma nini?
Shemeji.
Inakuasa nini?
Kuja pole pole.
Inakuwa
Pole pole shemeji. Bado mambo iko jikoni. Unaona Paul? Paul ashaenda kwa watu wao, ameongea na mama yake. Paul ametafuta serikali wale watamshikilia mali yake irudi. Sasa nakuomba pole pole tu vile ulichukua vitu za huyu kijana, hivyo hivyo na hiyo mwendo wa haste, ujue tu 1 2 3, hii ni ya Paul. Kama hutaki kwenda jela ama kama hutaki hii mambo iendelee. Hivyo, hivyo, hivyo.
Kuna vitu ziko kwa jina yake.
Nani?
Tuanzie hapo. Hizi vitu unasema za Paul, gani niko nayo yake iko na jina ya Paul?
Wewe ndio unajua majina uliandika nani? Si wewe ndio uko na mali.
Mtu akinunua kitu yake, si anaandikanga jina yake?
Oh, umeandika jina yako.
Kitu ya Paul, Paul atakuja aseme na verify na atoe vitu zake aseme this one ni yangu na iko na jina yangu na nilifanya hivi na hivi na hivi.
Oh.
Kama pesa ilikuwa kwa akaunti yangu, tukatoa tukanunua mali, ni mali nyingine gani?
Oh, uone kama una mali ya wenyewe.
Sina.
Unajua kuna sheria.
Sina. Na mali yenye Mali yenye niko nao ya wenyewe ama tuko nao ya wenyewe ni mtoto huyo Joy ako naye.
Hakuna sheria?
Juu mtoto ni kupewa alipewa na Paul. Huyo ndiye Paul anaweza kuja kuclaim aseme mtoto.
Oh.
So, wewe
Gari ni Joy anaendesha.
Vitu gani?
Na gari yenye baba Joy anaendesha.
Hebu kidogo.
Iko na jina ya nani?
Hiyo gari bwana yako anaendesha. Hiyo gari bwana yako anaendesha.
Iko na jina ya gani?
Iko na Joy. Iko mikononi mwa Joy.
Iko na jina ya nani?
Hiyo plot mko iko chini ya Joy. Hiyo mawe imemwagwa. Imemwagwa juu ya Joy.
Iko kwa jina ya nani?
Yaani unataka kuwekelea mtoto mzigo, we ujiondoe.
Na wakuue wewe.
Unajua wewe mlikuwa mmepanga muniue ndio ubaki na mtoto umfinyirie vile umemfinyiria, lakini we ubaki kuwa tajiri.
Tumue tumuulize nini?
Tajiri atabaki kuwa tajiri na maskini atabaki kuwa maskini, mtoto wangu.
Ukiongea unaongea mambo ya utajiri.
Unataka nikuibie hiyo wimbo?
Na hii pesa inakuuma.
Unajua very soon wamama watakuwa wanakuona wanakimbia. Juu mahali unarudi ni zero.
Si wakienda Si wakienda kazi, si wakienda makazi zao tu.
Shemeji, shemeji, Unakumbuka kuna wakati ulikuwa unakuja kwangu kuniomba msaada ya chakula.
Watakimbia wakienda makazi zao.
Kwani ulisahau ile kitambo ulikuwa unakuja unaishi kwetu tukiwa shemeji?
Oh, wewe ni wa yule msemo.
tumependana.
Aliye juu mgoje chini.
Ndio nimekuuliza aje.
Aliye juu mgoje chini.
Ndio hivyo hivyo sasa hapo ndio tunaenda.
Panda mami, Panda, panda tupatane pale juu. Hiyo tuliacha.
Aliye mbele.
Panda, panda tupatane juu.
Hebu. Dadangu, nitakuacha na hii msemo.
Panda, panda tupatane pale juu.
Tunabishana. Ninaona tunabishana.
Aliye juu mgoje chini. Si upande.
Nakwambia hata aliye mbele mkibise umfikie.
Ndio hiyo sasa.
Sasa wewe mtakibizana na Paul. Unaona?
Hakuna kukibizana mama.
Oh, hakuna.
Hakuna kukibizana.
Oh, unaona utapitia njia gani? Ndio ujiondoe kwa Paul.
Hakuna, no.
Juu after hapa Paul alisema ako na daktari.
Yenye iko kwa jina yake.
Paul amekaa Mombasani.
Yenye iko kwa jina yake.
Paul amekaa Mombasa.
Akuje nimpee.
Ugoje niongee.
Akuje nimpe na aende nayo.
Ugoje niongee. Ugoje niongee. Ile kitu nakwambia. Paul ako na daktari, ni wewe uamue. Paul alete daktari ama Paul aende akustaki ikuwe ni kesi. Kama hutaki kesi, malizana na huyu kijana.
Ile ataona rahisi. Ile ataona rahisi apitie hiyo.
Think twice before you talk.
Ile anaona rahisi apitie hiyo.
Think twice. Juu nakwambia itakutatiza dadangu. Uangalie mbele, uangalie nyuma.
Na unaumwa na mimi kuhama.
Nakuona. Nakuona.
Inakuuma.
Inaniuma lakini nakwambia unaona ile machozi nimemwaga juu yako.
Inakuuma, mami. Inakuuma.
Ile uchungu niko nayo moyoni juu ya mtoto wangu.
Watu siku hizi wanalia.
Mahali umemfikisha saa hii.
Unalia na hii miaka?
We nakwambia. We jitayarishe.
Na hii miaka unalia?
Jitayarishe. Jitayarishe. Unaona hiyo machozi?
Hii miaka unalia.
Unaona hiyo machozi inarudi kwako dadangu. Itakurudia na utanitafuta.
Na hii miaka unalia.
Utanitafuta.
Watu waliacha kulia.
Daktari akitokea ndio utajua wewe si wa maana. Na utajua hiyo mambo yote umefanya ni bure.
Watu waliacha kulia. Nimesema hivi.
Au.
Na sikatai na nitajirudia.
Unataka tushinde hapa tukiongelelea nini?
Ile kitu unajua ama Paul anajua.
Maria Pora inarudi ama hairudi? Ni swali.
Akuje na ile iko na majina yake.
Nini?
Tutamrudishia.
Nini?
Tutarudishia Yeye Paul.
We shemeji, umejua mambo mingi na uko na akili mingi ya kutumia, lakini hauna akili ya kujua kuna serikali na una akili ya kujua kuna madaktari.
Huyu ndiye daktari?
Eh.
Huyu ndiye daktari?
Eh.
Huyu ndiye daktari? Huyu ndiye daktari? Eh, daktari na ni msafi jameni.
Unajua hasira yangu ikipanda, wachana na handkerchief. Hiyo ni handkerchief yangu, nimekuambia daktari.
Oh, huyu ndiye daktari.
Very soon.
Huyu ni serikali ama ni daktari?
Very soon unaona daktari.
Eh.
Unaona mtoto wangu?
Eh.
Ule mtoto tutakuachia.
Eh.
Wacha nianze hapo.
Eh.
Ndio tuachane kwa usalama na usisemange sikukuambia.
Eh. Asanti. Hata sio wewe ulikuwa umemleta, ni yeye alikuwa amejileta.
Si mtoto, si ulimpeleka kwa babu, si alizaa?
Wewe ni yeye alijileta.
Ujue kitu ya kwanza utabaki na ule mtoto.
Asanti, mtoto utaniachia.
Si umesema mtoto umemwandikia maid? Si ndio umeniambia hapa?
Si ndio?
Si umeniambia hivyo?
Joy ni model. Joy unaona kama ni mtoto.
Sawa. Sasa unaona?
Hiyo mgongo yake ni ya kushinda kibeba mtoto.
Kitakuramba.
Joy ni model.
Kitakuramba na mambo
Eh, Joy ni model. Sasa unataka tukae kama wewe hivi?
Wacha kushida ukijidai, unajua ni sahihi unajidai. Unajua ni sahihi unajidai, nimekuambia. Si Joy alizaa.
Nimekuambia si aliye juu mgoje chini.
Na mimi
Panda tupatane.
Na mimi nimekuambia anayekimbia mkimbize umfikie.
Dada, panda, panda. Ndio hiyo sasa.
Hiyo ni methali pia. Lakini nimekwambia si Joy alizaa. Huyu mtoto hatarudi kwangu. Mimi laana haitarudishwa kwangu. Huyo Joy mtoto alizaa.
Hata akuje.
Na baba yako.
Huyu sasa ndiye daktari.
Wachana na daktari. Hii hata ni handkerchief yangu, sijui inakusumbulia nini mwanamke. Sijui ni nini inakusumbua.
Unataka kunichapa?
Ndio nimekuambia ukae ukijua kutoka leo.
Eh.
Mtoto wa Joy utabaki na yeye. Maria Maria Utarudisha.
Hata unaniona na yeye hapa. Unamuona na Joy hapa.
Nakwambia itakuja kukuuma baadaye mama. Itakuja kukuuma. Nikuachia nikwambie hivi na nikuenda naenda. Tumalizane, hatuta shida hapa tukibishana ati unaringa sijui unafanya nini, unafanya nini. Hiyo ni yale.
Hata wewe unaweza tembea.
Hiyo Naweza kwani ni nini sina?
Oh.
Ni vile unajiona na mali kidogo. Naweza kuwa sina mali lakini mwili niko nayo ya kufanya hivyo unafanya.
Lakini hatutaki kufika hii yako.
Haya, Weka.
Tunataka kukaa model. Si unaona?
Na ni vizuri. Ni vizuri.
Nakuuma.
Ni vizuri shemeji. Sasa ndio nimekuambia. Mali ya Paul. Na uende ulale ufikirie.
Kiota tena.
Mali ya Paul hautajua itarudi namna gani. Nimekwambia kuna daktari na serikali, ni wewe utaamua. Na kile nimekuachia after this. After this tunakukujia.
Haha.
Tunakukujia.
Aha.
Na ujue kutoka leo. Tunakukujia. Tunakujia gari ya Paul, tunakujia mali ya Paul.
Yeah, iko kwa jina yake.
Unaona hiyo mawe Paul alimwaga? Eh? Unaona hiyo Paul mawe amemwaga na mchanga ati alikuwa anapanga kuku nini? Kukujengea.
Imeandikwa Paul.
Hiyo usahau.
Hiyo imeandikwa Paul Paul.
Ni sawa. Sasa wewe enda kula mali kwa hizi siku, tukikubakia kukukujia na hatukuji bure, tunakuja na daktari. Unajua mambo ya daktari? Unajua mambo ya daktari? Daktari unamjua?
Daktari si nimemuona kwa mkono yako, si ndiye huyo umeshika?
Haya, ni sawa. Siku hiyo utamuona daktari mwenyewe. Na nimekuambia baadaye utanitafuta dada yangu. Wacha nikuite dada yangu.
Nishawahi kutafuta mimi ama ni wewe umenitafuta?
Utanitafuta. Ni mimi nimekutafuta. Watoto wamekutafuta juu mimi sikuwa na shughuli na wewe. Lakini sasa tumeachana nikikwambia. Wewe enda ungojee daktari.
Hata hatukuwa pamoja.
Na ni basi.
Mama, njia huku hakuna njia. Utaenda na huku hakuna njia. Umeenda? Huku hakuna njia. Unaweza tumia hii njia. Lakini amekukosea.
Nimemwambia, Nishamwambia.
Mimi sijamkosea mimi.
Nishamwambia.
Umeshamwambia.
Unaona joto ya mali. Kuna wale watu huanga mtu analinga juu ya mali hujatolea jasho. Unaona hawa watu wanaona mali na njia rahisi sana. Mtu anaonanga ako sawa, lakini hajui kesho vile kitatokea. Sisi tumemwamini Mungu, nimelea huyu mtoto, amemtumia vibaya, na ndio ninakwambia.
Mungu ni huyu daktari mnaniambia atakuja. Huyo ndiye Mungu wenu.
Na ndio ninakwambia.
Huyo ndiye Mungu wenu.
Tungojee daktari. Tugojee daktari aendee mali ya Paul, mali irudi mikononi mwa Paul. Sasa huyu mama tuone kwenye ataenda.
Daktari ako kwa mikono.
Ni kweli.
Na nafikiri nimemaliza.
Hata serikali iko kwa mkono.
So wewe utakuja daktari akiwa.
Nitakuja daktari akiwa. Ndio huyu arudishe mali. Tumeelewana?
My people. Mam, wewe tuonane next time.
Ni sawa.
Tuonane next time.
Sawa.
My people, hii mambo yamekuwa venye yako, imekuwa anti kuja hapa. So kubali tu peane vitu za wenyewe. Mimi sikujui na siwezi jua, lakini kama uko na vitu za wenyewe, si upeane.
Sina kitu ya mtu.
Nakuomba tu.
Mtu anasemaga kama uko na kitu ya mtu iko kwa jina yake.
Si upeane tu vitu za wenyewe.
Sasa nikikuuliza hii saa ulinunua wapi? Si utanielekeza na uniambie hii ndio risiti nilinunua hiyo.
Nilinunua hii saa.
Lakini nikikubaia kiatu na nikwambia nimekupea hiyo ikiwa kama present.
Na nimeiva na natembea nayo.
So
Na iko tuseme umeenda kwa duka umeninunulia kiatu. Unaulizwa niandike nani? Na kiatu tena ni ya msichana. Na wewe ni mwanaume. Tena utasema hiyo mali ni yako?
So urudishi.
Hakuna kitu narudisha mimi.
Umekatalia kabisa.
Ile iko kwa jina yake nitamrudishia.
Ni sawa mama. Unajua mama.
Juu hata mtoto tutalea. Akisema mama yake amesema mtoto utalea, nitalea vizuri sana.
Lakini ulifanya vibaya kuchukua mtoto alale na nani? Na babu.
Hakuna hakulala na yeye, hiyo ni uongo.
Uongo inakuja aje?
Hiyo ni uongo. Hiyo ni mambo sijui alitoa wapi.
So urudishi.
Hakuna kitu narudisha mimi.
My people, unajua mimi sitaki tukue tunasukumana sana ama tunapingana kwa vitu sijui. Mi sikukua. So Wacha niona hawa wataongea aje.
Na ni ukweli.
Wao wenyewe wenye wataongelea labda itatupea go ahead. Utapata ya labda Maureen na ulikuwa umesema pia unataka kuongea na Maureen, si ndio?
Tutaongea baadaye na Maureen.
Mtaongea after this, mtakaa kidogo alafu mtakuja labda muongee na Maureen. My people, mimi sina lingine. Uko na kitu ya kumalizia? Labda uko na kitu ya kumalizia.
Sina la kumalizia. Mtoto aende mama yake afikiwe na habari, amesema nitalea. Mtoto niko ready kulea. Joy nimemweka vizuri sana. Joy nataka akuwe model. Joy maisha yake iko, life yake ni bright.
Akuwe model.
Ni vile mama yake aoni.
Sawa.
Miaka ya huyo msichana ni mrembo hata ukimuona hivyo. Ni mrembo.
Ni mrembo kabisa.
Ni mrembo kabisa. Hata Paul akimkataa atapata mwingine. Ni mrembo na ni myoung.
My people, if you have something to comment, we comment to @KitosmartKETV, utuambie itaishaje. Tupatane next time. Bye bye.